Lakini ubora wa Simba, sifa ya Simba, status ya Simba, kila Mtanzania anaijua. Simba ni miongoni mwa timu kubwa sana kwenye bara la Afrika, hususan inapokuja mashindano makubwa kama haya. Mimi naamini Simba atakwenda kutoa surprise ya football ndani ya dakika 90 nchini.
Pengine kilichowatafuna Simba kwenye michuano hii ya kimataifa ni nini hasa?
Sio msimu wao, sio msimu wao. Shida kubwa ya mashabiki na wanachama wa Simba wanaendeshwa kimehemko kutokana Yanga anafanya vizuri, lakini mashabiki wa Simba kama wangetumia akili ambayo Mwenyezi Mungu amewapa timu kwa haya matokeo wanayopata, wangechukua ni jambo la kawaida. Tumeshaona timu nyingi duniani, msimu huu wanacheza vizuri, msimu ujao wanacheza vibaya. Tumeshaona timu nyingi, msimu huu wanacheza vibaya, msimu ujao wanacheza vizuri. Sisi tuliwahi kutoka kwenye nyakati ngumu. Sisi tushakuja kuomba mpaka wa machinga tuchangie bukubuku, kwa sababu timu ilikuwa haiko vizuri, lakini hatujafikia level waliofika watani zetu. Kuna mambo ya hovo wanayafanya, kuna mambo ambayo wewe kama mdau wa mpira, wewe kama shabiki wa Simba, wewe kama mzalendo wa nchi upaswi kabisa kuyafanya kwenye klabu. Wana kelele nyingi, wana mihemko mingi na mambo ambayo hayana tija ya kimsingi. Leo wakati nafuatilia kwenye mitandao mijadala walioianzisha kwenye mikutano yao, kwenye press zao, ni mambo tu ya hoja. Hivi leo baadhi ya mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanakwenda kumwataki Mohamed Dewji kwamba hakufanya lolote kwenye Simba. Hii sio sawa. Kama wao wanaamini muhanga wa hii timu ni Mohamed Dewji, wanapaswa kumheshimu. Hii Simba ambayo leo wanaipambania, leo wanaringa nayo, leo wanatamba nayo, imetengenezwa na Mohamed Dewji. Simba ilikuwepo huko miaka iliyopita, lakini mimi naamini Simba ya Mo Dewji ilikuwa ni Simba bora kuliko Simba nyingine yote iliyopita. Kwa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanapaswa kusema na kubakisha. Leo mashabiki wa Simba wameonekana jana wapo na Jayrutty, juzi wameonekana wapo na Mangungu, leo wanakwenda kuitisha press, wanamtukana Mohamed Dewji. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba inawezekana wanachama, wadau mbalimbali wakahisi kwamba hawa wametumwa na hawa watu wawili, na mimi naamini sio sawa
kwamba Mangungu na Jayrutty wamewatuma
kwa namna doti zinavyokwenda. Jana ameonekana na Mangungu, leo ameonekana na Jayrutty, kesho anaenda kumtukana Mo Dewji. Wewe unaunganisha nini? Sawa, kama mnaona Mo Dewji ni tatizo, mlipaswa kumheshimu kwa hapo, kwa haya ulioyafanya Mo Dewji inatosha, lakini kuliko kumdhihaki na kumwambia wewe hujafanya kitu chochote kwenye Simba, wewe ndio unasababisha Simba kuwa hapa, sio sawa. Simba ya Mo ndio imemleta Chama, Simba ya Mo ndio imemleta Mangungu, Simba ya Mo ndio imemleta Barbara, Simba ya Mo ndio imekwenda robo fainali CAF Champions League zaidi ya mara tano. Mimi nafikiri mashabiki wa Simba wana kazi ya ziada kufikirisha akili zao. Wao ndio walipaswa kutuliza presha iliyotokea juzi Benjamin Mkapa. Kidonda kile akija pona, wao leo wanakuja na jambo jingine. Leo unakwenda kuwaaminisha watu Murtaza Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji. Nani anakuamini? Tuchukulie tu mfano, leo mtu anakuambia Mangungu ni bora kuliko Mo.
Juzi wametoka kulia na Mangungu.
Juzi wametoka kulia na Mangungu kwamba hafai kwenye timu. Sasa tuelewe vipi? Ndio maana wakati mwingine sisi kama watani zao tunatumia maneno makali, tunakwenda mbali kusema baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa kama vile dada zetu, hawajui wanataka nini. Wakipata mwanaume mwenye pesa wanataka mwanaume mashine, wakipata mwanaume mashine wanataka mwanaume mwenye pesa. Lakini kwa alichokifanya leo Mashabiki na wanachama wa Simba ni haki yao kufanya, lakini hakina tija kwenye mpira wetu.
Sasa tukitoka huko, pengine Simba ni kama watatoka kujeruhiwa hivi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu umetoka kusema kwamba matumaini ya kuvuka tayari yamekwisha kufa. Unaamini wanaweza kurejea kwa kasi, nguvu zaidi ya kulitaka kombe la ligi kuu NBC?
Ili Simba awe bingwa ni lazima awekeze nguvu zake tarehe 1 mwezi wa 3. Ili Simba arudi kwenye reli ni lazima awekeze nguvu yake tarehe 1 mwezi wa 3. Ni siku muhimu sana kwao. Kama hawatutendea haki tarehe 1 mwezi wa 3, jahazi linaendelea kuzama. Jana itakuwa ni Mo, leo Mangungu, kesho atakwenda kushikana mashabiki kwa mashabiki, wenyewe kwa wenyewe. Lakini ili Simba irudi ni lazima warudi vyumbani, warudi viwanja vya mazoezi, wakaifikirie tarehe 1 mwezi wa 3.
Sana tuyazungumze, tuyachakate yale mazuri yanayohusiana na michezo. Niko na Dos Santos Dossa wa shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Kwema?
Kwema, mambo vipi? Niambie.
Safi, tumekuja kuzungumza na wewe komenti yako kuhusiana na kikosi chako cha Young Africans. Tayari kimekwisha kukata upepo mpaka huko nchini Morocco kusaka alama tatu ama moja ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kufuzu robo fainali CAF Champions League. Mchezo uliopita wamekwenda kutoa sare dhidi ya National Al Ahly. Pengine mchezo unaofuata kwa Young Africans utakuwa una namna gani?
Yes, timu imeshafika Morocco. Tuna mchezo mgumu, tuna mchezo muhimu, lakini tuna mchezo wa fainali. Ni mchezo ambao utatupa taswira wapi tutavuka, wapi tutakaa. Binafsi naamini nafasi tunayo, binafsi naamini tutavuka, lakini lazima tukiri mchezo ni mgumu sana. Mchezo huu hauwezi ukaisha, hauwezi tukavuka kwa kuwa Dossa alisema tumevuka. Ni lazima wachezaji wajue majukumu yao, ni lazima viongozi wajue majukumu yao, lakini vile vile technical staff wajue majukumu yao. Tunakwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat nyumbani kwao Morocco. National kaenda pale kapata suluhu, JS Kabylie kaenda pale kafungwa goli moja. Sio vibonde, sio mechi nyepesi. Ni mechi ambayo wachezaji wanapaswa kujitolea jasho na damu. Ni mechi ambayo one mistake one goal, lakini vile vile ni mechi ambayo inaweza ikawapa watani zetu matumaini ya kushangilia. Ni mechi ambayo inaweza ikabadili wa kwanza akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Ni mechi ambayo inaweza ikapelekea mwenye furaha akawa na huzuni, mwenye huzuni akawa na furaha. Kwa ni lazima wachezaji wajitume, ni lazima wachezaji wajitolee, ni lazima wachezaji wajue ni kwa nini wamefika Morocco. Bila hivyo, ndugu zangu waneli, maji tutaitamba.
Na wanasema hatma ya Young Africans ni kama imeshikiliwa na FAR Rabat. Tunaamini katika hilo?
Yes, niliamini na nilijua tangu mwanzo, niliwahi kusema na nitaendelea kusema, ni lazima tuhitaji alama 6, alama 4 kwa FAR Rabat, vinginevyo tutatoka kwenye mashindano. Kama tukishindwa kuokota alama 1, kama tukishindwa kuokota alama 3 dhidi ya FAR Rabat, huenda mbio zetu zikiishia pale Morocco.
Kama mkishindwa kupata alama
1 ama alama 3 Morocco, huenda mbio zetu zikaishia pale, na kitendo hicho kitapelekea kuwapa nguvu sana wapinzani wetu, na kitendo hicho kitafanya wale wenye migogoro
Sasa hivi hawana nguvu.
Wale wenye migogoro wakasahau migogoro yetu wakahamia kwenye nyimbo zetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi siombe litokee, na kama likitokea basi Kariakoo yote itakuwa ni shangwe na fujo na nderemo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, technical staff, viongozi wanapaswa kutolea sana macho huu mchezo. Naamini tuna wachezaji wazuri, naamini tuna technical staff nzuri, viongozi wazuri, ila mafanikio yaja kwa kujituma. Kama wachezaji wasipojituma, mbio zetu zitakuwa zimefika mwisho nchini Morocco.
Unafikiri ni kwa nini mwalimu Pedro Gonçalves amekuwa akiacha kumtumia Zimbwe na wakati mwingine kumwacha Mudathir Yahya kwenye benchi na Inavyoonekana ni kama hatima ya Young Africans iko kwa wachezaji hawa, ukiangalia namna Zimbwe, Mudathir pamoja na Prince Dube.
Nafasi ya Zimbwe anayo Shadrack Boka.
Amekuwa akifanya makosa ambayo yanaigharimu timu.
Nafasi ya Mudathir anayo Dimaro. Wote ni wachezaji wakubwa, wote ni wachezaji wazuri, lakini vile vile wote wana mchango mkubwa kwenye klabu. Tulikuwa na Shadrack Boka msimu uliopita, alitupeleka mbali sana. Uwepo wake ulisaidia sisi kuwa mabingwa wa ligi kuu NBC. Uwepo wake ulitusaidia sisi kuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup, lakini pia tukaenda mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Sina mashaka na Shadrack Boka. Umemzungumzia Mudathir, haya basi. Msimu uliopita alikuwa na mchango bora sana kwenye klabu, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu. Inawezekana nyakati zile sio nyakati hizi, inawezekana kutesa kwa zamu. This time tuna Dimaro, wote midfield. Ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi sana ndani ya uwanja. Kwa hiyo jambo hilo sio muda wake sana kulizungumza, ila naamini wachezaji wanaoanza, wachezaji wanaokuwa benchi, wote ni mpango kazi wa mwalimu. Inshallah tutashinda huu mchezo.
Mzize amejumuishwa kwenye kikosi, unatamani kuona mwalimu akimpa nafasi pengine?
Ni mchezaji ambaye anahitajika kurudi taratibu kwenye timu. Hatuwezi tukamtarajia ama tukamtegemea kwa 100%. Ni mchezaji aliyokuwa kwenye majeraha makubwa, inawezekana ikawa ni msaada mkubwa kwetu, lakini bado naamini waliokuwepo bado wana nafasi kubwa sana kutusaidia. Ila Mzize ni mchezaji ambaye ana bahati kubwa sana na klabu. Yes. Ni mchezaji ambaye ana bahati sana na mashabiki wake. Inawezekana kwenda kwake Morocco ikawa ni chachu kwa wanayanga wote. Inawezekana kwenda kwake Morocco ikawa ni uwanda mkubwa sana wa mwalimu Gonzalez kupata hitaji la wachezaji kwa wingi. Kwa hiyo ni swala tu la kumwombea mwalimu amke vizuri na wachezaji waamke vizuri. Naamini kikosi tunacho, nia tunayo, ari tunayo kwenda kupambana na FAR Rabat kesho kutwa.
Dossa, mchezo wa Young Africans unaochezwa huko Morocco dhidi ya FAR Rabat, wenyeji hawatakuwa na mashabiki. Pengine hii inaenda kuwa faida gani kwa upande wa kikosi chenu?
Mimi naamini ukubwa wa FAR Rabat ni timu kubwa na ni timu yenye uzoefu mkubwa. Inawezekana mashabiki hao wana sehemu yao, wana nafasi yao, lakini kuto kuwepo kwa mashabiki sioni pake iathiri FAR Rabat. Inawezekana wanaweza wakafungwa kwa sababu timu wanaocheza nayo ni bora, lakini kutokuwepo kwa mashabiki haiondoi ubora wa FAR Rabat, haiondoi malengo ya FAR Rabat. Ni timu kubwa, ni timu ambayo imeshazoea sana moment kama hizi. Kwa hiyo kwangu mimi sio sababu ya msingi sana kutokea kwa mashabiki si kwa mchezo wao.
Young Africans ikitokea, japo hatuombee, ikatokea haijavuka hatua inayofuata ama ikapoteza pointi 3 Morocco, wa kulaumiwa atakuwa ni nani hasa?
Neli,
Kwa sababu ukiangalia makosa yamekuwa yakijitokeza zaidi kwa Djigui Diarra, namna ambavyo magoli anafungwa na namna ambavyo walinzi wake wanavyofanya makosa ya nanli ya yani ni kama ya kujitengenezea hivi.
Kwanza niseme hatuombei klabu itolewe, hatuombei tufungwe, lakini kwenye football kila kitu kinawezekana, na football una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu.
Haujaona Yanga ikifanya makosa ya kujitengenezea wenyewe?
Nimeona mpaka mechi ya juzi ya National kukomboa, nimeona makosa, lakini umesema kama ikitokea, na mimi nakujibu haitokei. Ha? Lakini leo pia nimegundua wewe ni mtu wa timu gani. Leo nimegundua, maana nilikuwa napata tabu kujua wewe ni shabiki wa timu gani, lakini leo nimegundua wewe ni timu gani. Kama ikitokea Yanga anafungwa, kama ikitokea kama unavyosema, tutawalaumu wachezaji wote. Kama ikitokea tumefungwa, tutawapongeza wachezaji wote. Lakini duniani mtu wa kwanza mwenye kubeba lawama ni kocha. Duniani mtu wa kwanza kufukuzwa kwenye timu ni kocha. Kwa hiyo kama ikitokea tumeshindwa kufuzu CAF Champions League hatua ya robo finali, mhanga wa kwanza atakuwa ni mwalimu.
Unaona kuna makosa baadhi anayafanya kwa kukusudia labda.
Mhanga wa kwanza atakuwa ni mwalimu. Kama tukitolewa, hatuombei tutolewe, kama tukitolewa Muhanga wa kwanza atakuwa na mwalimu, na hii ni kawaida vilabu vyote duniani. Timu inapofanya vibaya lazima mwalimu awajibike. Kwa hiyo kama tukitolewa, mwanga kwanza atakuwa ni mwalimu, na hata akiondoka sitashangaa. Yes.
Tuzungumzie wekundu wa Msimbazi, nao wana kibarua kizito mbele ya Petro Atletico de Luanda huko Angola. Wana mchezo na wao, pengine unaona wakienda kupata chochote kitu huko ugenini?
Yes, kwanza wanakwenda kucheza na timu bora Petro de Luanda Atletico. Ni timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa wa wachezaji, ni timu ambayo imesajili wachezaji kutoka mataifa makubwa duniani, ikiwepo Ureno, ikiwepo na Brazil. Lakini vile vile ni timu ambayo mchezo wa mwisho Petro de Luanda amekwenda kushinda dhidi ya Simba nyumbani kwake. Sababu nyingine inayofanya niseme mchezo ni mgumu ni kwa sababu Petro de Luanda anakwenda kucheza nyumbani kwake, ila nimeiona Simba ya nyakati tofauti. Nimeiona Simba ilivyoanza na nimeiona Simba iliyomaliza mchezo wa mwisho zile Experience da Tunis. Simba wame be improve. Mechi ya juzi walicheza vizuri sana, inawezekana na wao wakatupa ushindani dhidi ya Petro de Luanda. Simba hahitaji sana nafasi ya kufuzu. Simba anachohitaji ni kutengeneza standard ambayo kama akitolewa kwenye mashindano basi ajue amepata angalau alama 4, alama 5. Lakini swala la kuvuka Simba kwenda robo fainali tusiwape matumaini makubwa, ikapelekea wakaenda kudhalilishwa kule Angola. Mimi naamini Simba waende kwa tahadhari, kana kwamba wameshatolewa kwenye mashindano, ili ikitokea kulinda heshima wailinde heshima, wasije wakaenda kule kujilipua wakawa wameaminishwa kwamba tutakwenda robo fainali, alafu wakaenda kule wakachukua goli 5 goli 3. Hiyo itakuwa sawa.